Vyombo vya habari vya serikali ya Iran vimetangaza Jumamosi usiku huu kuwa idadi ya vifo kutokana na mashambulizi ya anga ya Israel imefikia 4, wote wakiwa wanajeshi wa ulinzi wa anga wa Iran. Mashambulizi haya yanawakilisha mara ya kwanza Israel kufanya operesheni ya kijeshi moja kwa moja nchini Iran, ikidaiwa kuwa ni kulipiza kisasi kwa mashambulizi ya makombora ya Iran dhidi ya Israel. Waziri wa mambo ya nje wa Iran, Abbas Araghchi, alisisitiza haki ya Iran ya kujilinda, akisema Iran haina mipaka inapohusu kulinda maslahi yake. Aliongeza kuwa uwezo wa Iran kujitetea na kulipiza kisasi dhidi ya vitendo vya uhasama uliwasilishwa wazi kwa washirika wa kanda. Nchini Marekani, Rais Joe Biden alieleza matumaini yake kuwa mashambulizi hayo yatamaliza hali ya mzozo unaozidi kupanda Mashariki ya Kati, akisisitiza kuwa yalilenga maeneo ya kijeshi pekee. Biden, ambaye alipewa taarifa kabla ya mashambulizi hayo, alielekeza vikosi vya Marekani kuangazia kulinda maslahi ya Marekani na Israel katika eneo hilo. Nchini Israel, kiongozi wa chama cha Umoja wa Kitaifa Ben Gantz alisifu athari za kimkakati za mashambulizi hayo, akiyaita hatua mpya katika vita vyetu dhidi ya Iran. Alinukuliwa. Alionyesha nguvu ya usalama wa Israel katika kanda hiyo na kusisitiza umuhimu wa kuendeleza operesheni dhidi ya Hezbollah na Hamas ili kuimarisha usalama wa muda mrefu. Kwa upande wao, viongozi wa Ulaya wameomba uvumilivu katikati ya mvutano huo ulioongezeka, ambapo Wizara ya Mambo ya Nje ya Ufaransa ilitoa wito kwa pande zote mbili kuepuka kuendeleza hali ya mzozo, na Uswisi kilaani kuongezeka kwa hatari kwa vurugu. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz alitambua juhudi za Israel kupunguza majeruhi kwa upande wa raia na kusisitiza umuhimu wa kuepuka hatua za kisasi kikali, akitaka maendeleo ya amani Mashariki ya Kati. Nayo Iran iliripoti uharibifu mdogo kutokana na mashambulizi hayo, ingawa vikosi vya Israel vimebakia kwenye tahadhari, huku operesheni zao Gaza kaskazini na dhidi ya Hezbollah nchini Lebanon zikiendelea. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SnS.